How will you handle such?
Sina wajibu, mimi mwenyewe ndo nawajibungi. By the mkitext mimi ndo nakwanga the receiving end.
Also huwa wana text.
Wana texting.
Wanawambia nini?
Hata kwangu wana text, wanamwambia Bolo vipi?
Ehe.
Would you like to have a side chick? Wana texting muda wote.
Eh? Ehe.
Wengine unawajua?
Wanawajua, nawajua, nawaonanga, nawajibungi.
Uliacha akwambia nini?
Sinawaambia not for now. Tuko occupied, fully occupied.
But kitambo.
Nafasi ya side chick ikikuja tutawaambia, tuta announce.
Aha. Vaka.
Sababu unajua side chick si wa Bolo peke yake, ni wangu mimi na Bolo.
And of course, Miss Mueni, ulishakubali kuwa fala katika ndoa.
My question, eh?
And maybe what's the craziest thing you've ever done for love?
For love. Nilimpa Bolo simu yangu mwaka mzima.
About to Bolo.
Nikabaki bila simu.
Ah.
Nilitoa line. Tulikuwa masafara.
Mwaka mwaka tu bila simu.
Bila simu nilikuwa na kabambe.
Ah.
Ulikuwa unafikiria nini ukifanya hivyo?
Hatukuwa na hela. Hatukuwa na hela. My husband was using that phone to make money.
Can he do that to you?
Sasa yes he can. He can.
Okay.
Ilikuwa phone gani hiyo?
Ilikuwa not 9 plus.
Tecno.
I have a question. Since you've been married to Bolo, nini ime stand out about him? And also nini hujai mwambia unaweza taka kumwambia?
Nini may stand out?
Yeah, about.
Bolo is a free spirit. That's one thing that stands out, and that's why I'm with Bolo. If I was with another man, maybe angekubali niongee. And that's me. Unanielewa? That's me. I cannot conceal who I am. Kuna hulka na tabia za mtu. Mimi napenda kuongea. I'm out there and I'm loud. And Bolo does not aniekei vikwazo. Anisimamisha niambie eti usiongee usiseme. That's one thing that stands out with Bolo. He's a free man. He gives me wings to fly. And that's why I love him.
And what's the one thing you've never told him that you'd want him to know?
Okay.
I'll die for him.
Oh.
Wow. Wow.
You'll die for him.
I love your hairstyle, eh?
Yes.
Naweza penda nitengenezee mama, but hiyo si swali. My question is this, eh? Ukiitwa Mueni FM, mimi naipenda sana hiyo jina. Wewe unaipenda?
Naipenda.
Ah.
Wananipa makusudio ya biashara unajua. Ipo siku moja utasikia nimefungua Mueni FM. Mnadhani mnaita jina kumbe mimi na mnanitengenezea biashara. Mimi akili yangu inafanya 24/7 kama calculator.
Mueni, hivi karibuni, inshallah, Bolo atajoin bunge, and currently tunaona the voter registration is ongoing. Maybe ushachukua kura yako and your friends, and what can you tell the Gen Z wenye hawajachukua kura?
Mimi bado sijachukua, lakini wiki hii nimekuwa up and down busy, lakini nachukua kura. Mimi ni mpiga kura tangu nichukue ID. Yes.
Si kama tumbili hajaipiga kura.
Mimi hakuna kura sijawahi piga. Yote napiganga. Hata ya mwisho nimepiga kura Sula kwa miezi miwili. Nilimbeba mpaka kwenye laini. Ndio.
Still on politics, we know you have ambitions for being a